Mzigo wetu naanza, kuna hawa majamaa ambao walikuwa wamekwama barabarani, usafiri wao mbovu, lakini pembeni kulikuwa kuna majamaa ambao wanaitwa X na rafiki yake. Walivyofika pale, hawa majamaa wawili wakawa wanaomba msaada X na rafiki yake kwa wao gari lao bovu, hivyo basi wanahitaji msaada wao kwa sababu hapa hakuna chochote kile wanachokijua na gari lao ili hapa halifanyi kazi chochote kile. Lakini rafiki yake akamwambia tu kuwa hawa majamaa tusiwaamini kwa sababu wanavyoonekana kama ni weziwezi hao, tusiwaamini kabisa rafiki yangu. Lakini X akaniambia tu kuwa, lakini kabla hajasema yule jamaa akaanza kumtambulisha kwa huyu dada yangu anaitwa Beti. Basi walivyomuona wote bwana wakamfurahia kwa sababu anampenda. Basi maneno yalikuwa ni mengi sana, da ilikuwa ni noma. Basi wakakubali, akasema tutakusaidia. Rafiki yake alishangaa, lakini akasema bwana tutasaidia. Ah, ni noma sana. Basi akamwambia basi kama mtatusaidia basi sawa. Basi ikawa vile pale, na akamwambia tu kuwa basi itabidi twende tukaishi tunapoishi sisi. Akamwambia basi sawa, kama mtalizika na vyovyote basi sawa, twendeni. Basi nao wakakubali pale, akamwambia tu kwa huyu dereva wetu tutamwacha hapa hapa, hivyo basi sisi tutaongozana na tutawaacha. Akasema basi ni sawa, sisi tunangojea nyinyi kwa sababu sisi kama sisi tushakubali kabisa kuwasaidia. Basi dereva itabidi aachwe pale na wao waongozane. Safari ikaanza bwana, wanaongozana da. Basi kufika njiani pale wakatambulishana na vizuri na nini. Sasa kufika bwana eneo la tukio, wale majamaa wameangalia da, lakini mwisho wa siku bwana wakaamua kuingia zao ndani. Sasa wameingia ndani pale, lakini baadaye X na rafiki yake wakatoka bwana, wamevutana pembeni, unaambiwa wangu wangu. Kufika anza kumuelezea kwa da, tumewasaidia, lakini mimi kwa kweli sina imani nao kabisa. Naona wale kama vibaka vibaka hivi, afu sijui kwa sababu gani wenyewe umekubali. Amna bwana, wale wanaonekana watu wazuri. Alafu mbona unadhani watu vibaya wewe? Ah, watu wazuri. Basi usinilaumu. Sawa, mimi siwezi nikakulaumu chochote kile. Lakini rafiki yangu hata utumie akili. Da, bwana wewe unaonekana kama una wivu. Wale ni watu wazuri. Uone kabisa piskali ile. Sasa bwana, imefika kesho yake. X anaenda shule, alikopo yeye na rafiki yake na nini. Sasa akimwona bibie maneno mengi, kaka mtu pale achota zake maji. Sasa bwana, baada ya kutoka, kaka mtu akamfuata Beti akamwambia tu kuwa wale jamaa jamaa washatoka, hem tupige simu. Wakachukua pale simu wakapiga, akaanza kuambia tu kuwa, lakini pembeni pale yule jamaa alikuwa anachungulia, akaanza kusema tu kuwa da bosi wana, ili eneo ni kubwa sana na tunalifurahia sana na tutapata hela nyingi sana. Hivyo basi nilikuwa naomba unipatie kama nusu saa hivi nipate kuchukua document hapa. Lakini jamaa anawachora tu pembeni. Basi bibi naye akachukua simu akasema kweli ni eneo nimehakikisha ni zuri kabisa hili. Basi akasema bila kupoteza muda tuingie ndani. Wakaingia zao ndani pale, jamaa anashuka zake na ngazi huko. Wakaanza kutafuta bwana document, wanaanza kukagua kila eneo bwana, wanatafuta document ya kiwanja ili mradi bwana wakakiuze. Mwisho wa siku bwana document wakaipata. Wakampigia bosi wao kumwambia kila kitu kama document wameipata, inavyohitajika tu kusubiri siku zao hapa ziishe, waondoke zao wakauze ili eneo. Da, ni noma sana, majamaa amezungukwa bwana. Sasa huku akamfuata jamaa yake X akaanza kumweleza kila kitu. Wewe wale umewaamini lakini sio watu wazuri kabisa. Yaani unajua wamefanya mpango gani kule? Nilikuwa naona wanazungumzia kiwanja chetu. Inaonekana kabisa wanataka kututapeli wale. Da, lakini X anamwingia na mtokeo akasema bwana mimi sikuamini wewe. Yaani utumie akili. Mimi nakueleza kila kitu lakini bado tuniamini. Ah, mimi sikuamini, inaonekana bwana wewe una wivu bwana, huna lolote. Ah, da, ni noma sana. Basi baadaye bwana wakafika zao hadi nyumbani na nini. Bibi akamfuata X anza kumkumbatia. Akikumbatiwa tu ugonjwa wake unaanza. Eh, basi nani kukumbatie? Hamna bwana. Sikia X, mimi nimekumisi, tuingie ndani. Wakaingia zao ndani kumwangalia. Vipi nao nataka nikwambie nimekumisi au? Muone kwanza. Akampiga jicho lakini akaona ah, tuingie bwana wote ndani. Sasa bwana wote wakaingia zao ndani. Sasa leo bwana huyu dereva anafika hapa, anambia ingieni ingieni, lakini pale pale bwana tunakumbushwa kuwa kumbe hawa majamaa bwana walikuwepo wamepanga mpango mmoja hivi madhubuti sana kuhusu kuuteka, na walipanga kabisa njama zote za kuingia pale, na X inatabidi wamkamate kistaili ile, kwa sababu anaonekana udhaifu wake mwingi sana ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ndo akapewa majukumu ya kumshawishi. Da, ilikuwa ni noma sana. Lakini mle katika gari bwana X na jamaa wake walikuwepo, akaanza kusema kumbe nyinyi ni wezi, muone kwanza. Akaanza kumshikashika pale, sikia usinishike, ah wewe sisi hatufanyi chochote hapa. Akaanza kushika na mwenzake analegea na nini, ah wewe tulia na wewe muone akili una sikia, nyinyi wote tumwakamata. Sasa udereva bwana kumbe ndio yule mtu ambaye alikuwa anapanga nao njama. Kufika mbele itabidi watu wengine wapande bwana. Da, ni noma sana hiyo mazee. Basi watu wakapanda na nini, itabidi wapelekwe polisi bwana. Inaonekana hawa kwa wameingizwa katika mtego. Walizani wao wanafanyia wazao mtego, kumbe wao bwana ndo wameingizwa katika mtego. Da, ni noma sana hii mazee. Sasa hapa bwana kuna kitu cha kujifunza kuwa itabidi kitu cha kwanza usimwamini mtu ovyo ovyo. So unamkuta mtu unamwamini. Basi asante sana kwa kunisikiliza. Naitwa Seif Mastory. Bye.
Wake up to the morning light, coffee brewing, feeling right. Got that rhythm in my soul.